Tunaangazia masuala muhimu na kwenye kitengo chetu hiki cha Mambo Bayana. Na Mambo Bayana huwa inakujia mara mbili hapa jijini Nairobi, na baadaye vile vile pia tutakuwa tunakupeleka maeneo ya Mombasa. Lakini bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, studioni ninaye mgeni na si mwingine kama nilivyokuambia ni Mheshimiwa Salim Mwadumbo ambaye yeye ni wakili kitaaluma na vile vile pia kama nilivyokuambia ni mwanasiasa. Na leo hii, mpenzi mtazamaji, tunataka kuangalia vita dhidi ya biashara na uraibu wa madawa ya kulevya, na hayuko peke yake ndani ya studio, vile vile pia yupo ndani ya studio Mheshimiwa mbunge wa Mugirango Magharibi, wakili Steve Mogaka. Kwa hiyo wabunge wageni wangu wote leo ni mawakili. Karibu sana Mheshimiwa Salim ndani ya studio.
Asante sana Rashid kwa nafasi hii na tuko tayari.
Naona umebeba mkoba. Huu mkoba ni unaenda kusoma bajeti ya kiwakili ni?
Huu mkoba nikitoka hapa nina session ya kotini.
Aha. Kwa hiyo hakuna kupumzika.
Tuko mbio, tuko kazi.
Labda Mheshimiwa Mwadumbo, kabla tujaanza kipindi, jana bajeti ilisomwa.
Ndio.
Labda kwa dakika moja moja nikupe, alafu pia nimpatie na mheshimiwa atoe kauli yake. Una kauli gani kutokana na makadirio ya bajeti ambayo ilisomwa jana ya mwaka 2026 2027?
Asante sana tena Bwana Rashid. Katika bajeti iliyosomwa mwaka huu nimefurahika sana kwa allocation ya ardhi ambao serikali itanunua ili sisi kama wapwani tutafaidika.
Naam.
Katika kipengele hicho napongeza kwa waziri kuwekeza bilioni 9 ili kutatua tatizo sugu la ardhi pwani. Mengine ni ya kudiscuss saa ingine, lakini highlight kubwa kwa wapwani ni kuwa tumepata allocation ya 9 billion ambayo itatatua tatizo sugu la ardhi pwani.
Bila shaka. Na vile vile pia tunajiunga naye Mheshimiwa Steve Mogaka. Huyu ni mchezaji wa Bunge FC, timu ya soka ya Bunge. Usimuone tu hapa ndani ya studio, lakini akiamua kuchukua mpira anaopeleka mpaka kule Mugirango Magharibi. Karibu sana Mheshimiwa Steve Mogaka ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Nashukuru na kuwa wasikilizaji na watazamaji wa runinga ya taifa, na kusema shukurani kuniita siku moja tu baada ya mapendekezo ya waziri wa fedha kwa makadirio ya nchi ya Kenya. Nimefurahi sana kuja na natoa kofia kwa matajiri wangu walioniajiri, wakuu wangu huko Mugirango Magharibi, na kuwaambia kazi tunachapa, maendeleo tutatekeleza, na bendera ya taifa tutainua.
Bila shaka Mheshimiwa, umesema tumekuita siku moja tu baada ya makadirio ya bajeti kusomwa. Labda nawe pia nikupatie fursa kwa dakika kama moja hivi ama mbili. Unaweza kuzungumzia vipi jana Waziri John Mbadi alichukua muda wa takriban masaa 3 kuweza kutufafanulia kulingana na bajeti hii?
Nasema asante na namshukuru waziri kwa sababu mara nyingi wakati uliopita nchi ya Kenya imekabiliwa na uongo, upotofu, propaganda juu ya bajeti ya taifa kiasi kwamba watu wengine wamechukulia eti kuwa Wakenya wanasurutishwa, na ndiyo sababu namshukuru waziri kwa kuchukua hayo masaa yote kufafanulia Wanakenya nchi ya Kenya iko wapi, changamoto zetu za kiuchumi ni zipi, na uamuzi wa Wakenya wa huduma ambao wanahitaji ni kadri ya shilingi trilioni 4.8, na akaeleza kuwa kwa sababu Wakenya wamejiamulia haya ndio maendeleo wanayotaka katika development na katika recurrent. Sasa yeye jana akaleta mapendekezo jinsi ya kutafuta hizo pesa ya? Na ni mapendekezo tu ameleta, na sio ile watu wanasema ati ni ushuru ni mapendekezo baada ya kusikiza wananchi, mapendekezo yale ameleta ili Wakenya tuwe na mjadala kuhusu hayo mapendekezo. Tunaweza badilisha Wakenya tukikubali, bora tu Tutembee pamoja kama taifa. Na ndio sababu niko na shukurani sana sana kwa jinsi hii bajeti iliyozinduliwa.
Bila shaka. Ni kauli yake Mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge wa Mugirango Magharibi, na kama nilivyokuambia ndani ya studio vile vile pia siko peke yangu, yupo Mheshimiwa Salim Mwadumbo ambaye vile vile pia ni wakili. Kwa hiyo wageni wangu wote ni wakili, na kama nilivyokuambia yeye ni mwanasiasa. Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, tunaingia kwenye mada yetu ambayo leo tunaangalia vita dhidi ya madawa ya kulevya. Lakini kwanza tupate sauti yake Mheshimiwa Steve Mogaka katika Bunge la Taifa akiweza kuwasilisha hoja hii mbele ya kamati ya usalama wa kitaifa akitaka kujua ni kwa nini dawa za kulevya huwa zinapata mianya na kuingia katika taifa letu la Kenya, na vile vile pia, mpenzi mtazamaji, kwenye mipaka yetu, kwenye viwanja vya ndege na hatimaye kuingia huku mpaka watu wanaifikia zile dawa za kulevya na kuweza kuzitumia. Wacha tupate kauli yake kwanza, alafu tuendelee.
For this statement, and it's a statement on alleged drug trafficking in the country. Madam Speaker, pursuant to Standing Order number 44-2C, I wish to request for a statement from the chairperson of the Department on Administration and Internal Security regarding suspected trafficking of narcotic drugs through public transport vehicles operating within the Nyanza region, where my constituency, West Mugirango, lies. Madam Speaker, on the 6th of March 2026, a multi-agency security team comprising officers from the Directorate of Criminal Investigations, Kenya Police, and the Kenya Revenue Authority conducted a security operation following intelligence reports regarding alleged drug trafficking activities in the coast and the Nyanza regions. During the operation, Madam Speaker, a passenger bus allegedly belonging to a company known as Guardian Angel Bus Company was flagged down along the Kisumu-Kericho Highway, where narcotic drugs were reportedly recovered from luggage belonging to one of the passengers. This incident, Madam Speaker, has raised concerns regarding the possible existence of organized narcotic drug trafficking networks operating across counties and exploiting public transport systems to distribute illegal drugs. The use of public service vehicles to transport narcotic substances poses a significant threat to public safety and security, particularly among school-going children who use public transport, the youth and the elderly. It also undermines the integrity and reliability of the public transport system, making it a very weak link in the war against drug trafficking. Madam Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security regarding the following. Number one, a report on the circumstances surrounding the recovery of narcotic drugs from the said passenger bus along the Kisumu-Kericho Highway, including the status of investigations and any arrests made in connection with this incident. Number two, Madam Speaker.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni mheshimiwa huyo Steve Mogaka ndani ya Bunge la Kitaifa akiwasilisha hoja yake hiyo na kutaka arifa kutoka kwa kamati ya usalama wa kitaifa kulingana na yale aliyoyazungumza. Na kipande hiki cha sauti ndio kitatufungulia kipindi chetu asubuhi ya leo. Mheshimiwa Steve Mogaka, umetoa pale taarifa hii na ukaelezea mambo yalivyo. Je, unahisi kwamba katika taifa letu la Kenya tuna mbinu kabambe, tuna mbinu mwafaka za kuweza kukabiliana na dawa za kulevya kama ulivyosema zimeshikwa ndani ya basi?
Ninacho hakikisha ni kuwa kunao sheria za kutosha za kupambana na ulanguzi wa madawa ya kulevya. Mbinu ndio sidhani tuko na mbinu za kutosha. Hata kwanza wacha mbinu, nia kama Wakenya hatuna nia ya kutosha ya kupambana na ulanguzi wa madawa, na ndio sababu hii ni incident moja tu ambayo iliangaziwa na wanahabari.
Na ndio sababu ikanibidi kuleta huu mswada kule bunge kuuliza kamati inayosimamia security watuelezee kinagaubaga, je, kama tumepata incident kama hii, hali ya madawa ya kulevya katika nchi yetu ya Kenya iko namna gani? Kwa sababu kuna wale ambao tunaambiwa wanapatikana na hayo madawa, wanajitetea na hawashikwi wala hawashtakiwi na wala hawatangazwi vile hii incident ilitangazwa. Na ndio sababu nilishikwa hofu sana kwa sababu mimi kama mzazi nimeona watoto wakihangaika katika familia yangu. Nimeona watoto wakipoteza fahamu, wakipoteza career zao, wakipoteza ajira zao kwa sababu ya hizi dawa za kulevya. Na ndiyo sababu ilinihofisha sana, iliniogopesha sana kuona kuwa basi ambazo zinapitia katika constituency yangu, basi hii kama hiyo inayotangazwa iko na umiliki, wamiliki wake ni kutoka constituency yangu. Na ndio nilisema kama imeshikwa na madawa, je, watoto wangu? Na unajua West Mugirango constituency ni nambari 1 katika kudhibiti elimu ya watoto, katika kupea watoto wetu basari kila mtoto, katika ujenzi na ukarabati wa madarasa ya mashule, mahabara, na tuko number 1 katika elimu, na ni deliberate kwa sababu mtoto akipewa elimu kiasi anayoweza kufikia kiwango yake, huyo mtoto ataenda atajisaidia, atarudi kusaidia familia zao na atachangia kupandisha uchumi wa nchi. Na ndiyo sababu biggest threat ya watoto kuachieve their potential ni haya madawa ya kulevya. Na isitoshe kuna fununu kuwa hawa walanguzi wa hayo madawa wanatumia watoto wetu wa shule kupeleka haya madawa mle shuleni na kuanza kuuzia na
Wanafunzi wenzao.
kurecruit wanafunzi wenzao kwenda. Na kwa sababu hiyo watoto ambao wanauzishwa kupeddle haya madawa kule mashule popote pale, hawa ni watoto wanatumiwa, si akili zao wanatumia. Mambwenyenye wale wanawatumia watoto wetu, wanawaharibu watoto wao. Ndio sababu nilileta hii mswada tuchunguze, tujue tuko wapi kama nchi, na ikiwa watu wamepatikana wakisafirisha haya madawa, na sheria imeeleza kinaga ubaga, ukipatwa unaguza ama umepanda hayo madawa, hiyo shamba unapoteza kwa serikali.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa, umetaja masuala ya mabwenyenye, tutarudi kwako, lakini kwako nirudi sasa kwa Mheshimiwa Salim Mwadumbo hapa ndani ya studio. Mheshimiwa, unatoka pwani ya Kenya na pwani ya Kenya ni miongoni mwa mambo ambayo pia ameyataja mbunge katika sauti yake, ni miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika pakubwa na utumizi wa dawa za kulevya, miaka nenda miaka rudi. Je, unahisi kunaweza kupatikana suluhu ya kudumu kunusuru kizazi chetu hususan hawa vijana wa sasa kama alivyosema mheshimiwa?
Asante sana Bwana Rashid. Tena nitarejelea katika suluhisho la kudumu katika donda sugu hili la ulanguzi wa madawa ya kulevya. Mwanzo ni kuimarisha taasisi za serikali ambazo zinaangazia masuala ya dawa ya kulevya na kupita kwa boda zetu ambazo ziko, kwa mfano Pwani tuna entry point zinaitwa kama yani njia za kuingilia kwenye nchi. Tuna port ambayo ni KPA ambapo container zinaingia, hapo kuna tatizo. Kuna entry point ambayo ni border point Lungalunga na zingine zaidi. So kisuluhisho la kudumu, taasisi za kuangazia masuala haya ya madawa kulevya, kwa mfano taasisi ya DCI, Directorate of Criminal Investigation, lazima iweke mikazo changamoto hili. Kwa mfano kuna sheria ambayo inasema ukiwa Umeshikwa kwenye tuhuma hii ya kupitisha madawa ya kulevya, kifungo chako basi hakifai kuwa chini ya miaka 20. Kwa hiyo sheria ziko, ni hizi taasisi ambazo ziko pale zikiwekewa mkwazo kutakuwa na suluhisho la kudumu. Taasisi nyingine ni NACADA ambayo inaangazia masuala ya ulevi katika watoto na pia ni katika madawa. Kwa hiyo suluhisho la kudumu kando na kuwa na sheria na taasisi ni kuwa pia serikali ikiweka kipaumbele cha kuweza kushirikiana na viongozi wa kidini ili information ifike ama ujumbe ufike kwa jamii kuwa ulanguzi wa madawa kulevya ni athari kubwa kwa jamii, italeta suluhisho la kudumu zaidi. Pia serikali ikijumuika na jamii kwa kuendeza athari za madawa kulevya kupitia mashule, kuwa hizi athari ama hizi dawa ni mbaya kwa vijana wetu kupitia walimu na viongozi mbalimbali, kutakuwa na suluhisho la kudumu kuhusu madawa ya kulevya.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ametaja NACADA ambao ni halmashauri ya kupambana na dawa za kulevya nchini, ambapo takwimu, mpenzi mtazamaji, zinaonyesha kwamba jumla ya Wakenya milioni 5 kwa sasa, mpenzi mtazamaji, wanasumbuliwa na matumizi ya hizi dawa za kulevya na hususan zimeweza kuathiri sana vijana wadogo. Na takwimu hizi, mpenzi mtazamaji, zinaonyesha vijana wadogo milioni 1.5 kati ya umri wa miaka 25 hadi 35, na vile vile pia vijana 632,846 kati ya umri wa miaka 15 hadi 24, ambapo ni kwa kijana mmoja kila 11 kwa sasa wanatumia angalau aina moja ya dawa za kulevya. Na dawa hizi ziko mbalimbali kama tulivyosema, kuna bangi, kuna mugoka, kuna pombe, kuna miraa, mpenzi mtazamaji, mbali na zile kubwa ambapo ni heroin na cocaine. Nirudi kwako Mheshimiwa Steve Mogaka, ulitaja swala la mabwenyenye na hapa ndo nataka tupigie msumari kwenye mbao. Wengi wanahisi wale ambao wanahusika katika kuingizwa kwa dawa za kulevya, nikiweka katika mabano, ni watu wakubwa katika taifa hili letu la Kenya, hawashikiki. Unakubaliana na kauli hii na tutapambana vipi?
Nakubaliana kwa sababu wakati kamati ya security walileta statement yao kule bunge, mimi nimepigwa gubwani nikiangalia wabunge wenzangu wakisimama wakitetea ulanguzi wa madawa, wakikiri kwa wenyewe wanatumia hayo madawa ya kulevya. Ndio nilisadiki kuwa ulanguzi wa madawa ya kulevya inatakiwa kuwa declared a national disaster. Yeah? I don't think kama Wakenya tunajua extent ya damage ambayo hii ulanguzi unafanya. Na I can't agree with you more kuwa kuna watu ambao ni sacred cows, hawashikiki na ndio wenye hii biashara ya ulanguzi wa madawa. Na kumbuka mbunge mwenzangu akichangia akisema hii ni biashara yenye faida kubwa sana. Ile pesa inahusika katika ulanguzi wa madawa ni pesa nyingi, hapo ndio kuna utajiri. Ya? Na ndio sababu hata katika huu mjadala ningependekeza tukiendelea stage 2, kwa sababu lazima mimi nijitangaze one man army katika war ya ulanguzi wa madawa, kwa sababu ile destruction watoto wetu wanapata, which is irreversible, ya? Ni kitu tunastahili kupambana nayo, kwa sababu tunaona mauti wakitembea, wamekulwa kabisa, wameuawa na madawa. Unaona tu sanamu ya mtu anatembea, ili hali si binadamu, ya? Ashakwisha kabisa. Ni siku ya kuingiza kwa jeneza. Tunangoja kuweka mwili, lakini akili na utu hakuna kabisa kwa watoto wetu ambao wameathirika na hayo madawa. Na ndiyo sababu Hii sheria ambayo inapambana na inaharamisha madawa ya kulevya, hii sheria lazima itekelezwe na itekelezwe kikamilifu, na ndio sababu nataka kuwasihi wanahabari, maruninga, tuangazie ile damage ambayo imesababishwa na haya madawa ya kulevya. Tuweke madocumentary tukionyesha watu wetu wamekuwa imbeciles kwa sababu ya kuwa prisoners ya addiction ya hiyo madawa ya kulevya. Na tusipofanya hivyo hatutakuwa na nchi, hatutakuwa na generation, hatutakuwa na urithi katika taifa letu la Kenya.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tuchukue tu mapumziko mafupi alafu tunarudi. Endapo ndo kwa sasa umefungua kiwambo cha runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi hewani ni Kudzacha na studioni niko naye Mheshimiwa Steve Mogaka ambaye ni mbunge wa Mugirango Magharibi, na vile vile pia ndani ya studio niko naye Mheshimiwa Salim Mwadumbo ambaye ni mwanasiasa, vile vile pia wote wawili ni mawakili, mmoja ni mbunge, mmoja na azma ya kuwa mbunge. Lakini kwa sasa tunazungumza vita dhidi ya biashara na uraibu wa dawa za kulevya nchini. Pumziko fupi, lakini tunarudi. Kumbuka unaweza ukafuatilia kipindi hiki kupitia YouTube yetu KBC Channel 1 TV. Nenda pale, mjadala huu utaupata vyema kabisa. Narudi. Bila shaka mtazamaji, saa 2 bado dakika 18, endapo ndo kwa sasa unaungana nasi ndani ya studio, tunazungumza swala zima hili la vita dhidi ya biashara na uraibu wa madawa ya kulevya nchini, ambapo kama ulivyoona kwenye sauti, mbunge wa Mugirango ya Magharibi Mheshimiwa Steve Mogaka aliweza kutafuta maswali kadha wa kadha, na amesema kwamba miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika ni pamoja na eneo la Pwani na vile vile pia eneo kubwa la Nyanza. Lakini nirudi kwako Mheshimiwa Salim Mwadumbo, swali tu ambalo nimemuuliza wakili Steve Mogaka na nilirudisha kwako vile vile pia. Wanasema kwamba hii biashara ya dawa za kulevya, mimi na wewe tunatoka Pwani na tunaona vile vijana wetu walivyoathirika, si wanawake wala wa kiume, lakini watu wanasema kwamba kuna watu ambao hawashikiki ndio wanaendesha hii biashara. Swala hili tutakabiliana nalo vipi? Kwa sababu tunapoteza kizazi.
Naam, Rashid. Mimi kama mkazi wa Pwani nimeinukia kuona changamoto hii miaka na miaka, miaka nenda miaka rudi. Kuhusu mabwenyenye ambao kama mwenzangu Mheshimiwa Mogaka anasema hawashikiki, changamoto mimi kama wakili nitasema na experience yangu ya kuona na macho, changamoto iko kwenye judicial system, yani kwenye idara ya mahakama. Kwa mfano kuna taasisi ya ama department inaitwa Anti-Narcotic Department. Wanafanya kazi nzuri, wanaweza shika mtu, lakini utaambiwa kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha ili yule mshtakiwa kuhukumiwa ama kupata kifungo. Kwa hiyo changamoto iko katika taasisi ya mahakama na kwenginepo. Jamii pia kwa jumla haijahamasishwa kuona athari ya hizi dawa za kulevya kwa muda, ili ijumuike kusaidia hizi taasisi zingine kama upande wa askari na upande wa mahakama. Kwa hiyo kwa ufupi, changamoto kubwa iko katika idara ya mahakama. Mara nyingi ukisoma magazetini ama ukienda kwenye court records utaona fulani na fulani alishikwa lakini akaachiliwa kulingana na kutokuwa na ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo changamoto ziko katika taasisi. Ndio.
Kule kwetu Pwani, kwa sasa vijana wadogo, yani shughuli nyingi sana ukiona hata maskani ni matumizi ya mugoka, ambapo pia hii ni dawa ya kulevya na wachanganya akili. Kuna kipindi ambapo gavana wa Mombasa na mwenzake nadhani wa Kilifi na wa Lamu walikuja kwa kauli moja kwamba wazuie mugoka usiingie kule. Utazungumzia vipi matumizi ya mugoka miongoni mwa vijana hususan kule pwani ya Kenya?
Inasikitisha ukiangalia statistics, ukiangalia orodha ya yani hii Janga la mgokaa limeathiri vijana na si vijana peke yake, limeathiri watu wengi wa pwani. Na suluhisho katika janga hili la mgokaa ni kuwa county governments hizi yani county government bylaws, kama vile magavana walishikana kujaribu kutengeza sheria zao za kuzuia. Kulikuwa na changamoto kuwa katiba itakuwa imepinga haki za wafanyabiashara wa mgokaa. Kwa hiyo ikatokea changamoto kubwa kwa hizi bylaws kuzuia uuzaji wa mgokaa. Ndio maana mgokaa bado uko, ila kuna suluhisho lingine. Suluhisho ni lipi? Ikiwa county government wataekeza katika kuelimisha jamii athari za utumiaji wa mgokaa, pia ielimishe wazazi, kwa sababu wazazi ndio wana control ya wale watoto wao. Itasaidia pakubwa katika kupunguza utumiaji wa mgokaa, kwa sababu hapa kuna kitu kinaitwa conflict of interest na haki pande mbili. Haki pande mbili ni kuwa kuna wafanyabiashara na wawekezaji katika hii sekta, na huku kuna wazazi na jamii ambayo inaona inaathirika, ambapo katika vikao kujaribu kusuluhisha walisema ni kutumia kwingi, excessive use of this is abusive. Ni kama vile sigara ikiuzwa, ni haki sigara kuuzwa, lakini iko na disclaimer ambayo inasema excessive use of this product is harmful to your health. Ukitumia zaidi inakudhuru. Vile vile mgokaa na miraa, ikiwa stakeholders kama county government na idara za serikali zitafanya sensitization program ambapo vijana wetu na jamii yetu itaelezwa athari za utumiaji wa haya mihadarati kwa wingi, inadhuru afya yako, na skuli kuwe na placards kujaribu, itasaidia pakubwa katika changamoto hii ya mgokaa.
Bila shaka nirudi kwako Mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge wa Mugirango ya Magharibi. Takwimu pia zinaonyesha vijana wengi katika taifa letu la Kenya wamebobea katika kupiga maji pombe, na aliyekuwa naibu rais wakati mmoja Rigathi Gachagua alisema apatiwe jukumu la kukabiliana na pombe kule kwao Mlima Kenya. Yeye anasema yeye ni mtu wa mlima. Sijui pombe tutaizungumziaje mheshimiwa, hususan hizi za kienyeji. Kuna wengine wanakuambia hizi pombe za kienyeji zisiguswe. Je, pia ni dawa za kulevya?
Kenya ni nchi ya drama na Wakenya saa ingine wengine wana piga sarakasi for convenience, na ubaya ni kuwa huyu aliyekuwa naibu wa waziri, naibu wa rais aliyejitweka mamlaka ya kupambana na hiyo pombe kule anaita kwao, na alikuwa anapambana kwao tu, asivu wa Kenya wengine pembe zingine za Kenya hazina hiyo problem.
So anasema mtu anaanza kwao.
Hamna. Ukiwa kiongozi wa taifa, kuwa kiongozi kwa taifa, hudumia taifa lote, na ndio sababu atakuwa failure from beginning to end. Lakini ukweli usemwe, katiba ya Kenya imetupea uhuru, freedom ya mtu kujichagulia. Na kwa sababu hiyo Wanakenya wengine wanajihisi wao ni adults na wao wanastahili kuachwa wajiamulie ni nini wanatumia na ni nini hawatumii. Lakini pombe haramu, kwa sababu haiitwi traditional, inaitwa pombe haramu kwa sababu sheria imeharamisha uwepo, unywaji na uuzaji wa pombe haramu sawia na mihadharati. Na ndio sababu tunasema kama Wakenya, kama tumejitengenezea sheria, ni jukumu yetu ya Wakenya kuobey hiyo sheria na kutekeleza hiyo sheria. Ndio sababu hata tukiwa mjadala kule bunge, nilisimama kuambia Mr. Speaker kuwa hata wabunge tume Kosa kuwa na nidhamu, kwa sababu ukijitangaza bunge kuwa wewe unatumia mihadarati ambayo imeharamishwa na bunge limepitishwa na hiyo hiyo bunge, na wabunge bila aibu twajitangaza kule tukisema mimi natumia mihadarati, mimi ninafanya lili. In terms of morality, hiyo siku huo mjadala ulisema tangu nichaguliwe miaka 4 iliyopita, hiyo ndio my lowest day. Yeah, my lowest day. Wale ambao tumepewa mamlaka ya uongozi, wale ambao tunastahili kuongoza kwa mfano, ndio tuwasimama hadharani tukitumia ile immunity tuko nayo kule bunge, tukijua ukishatoa hiyo confession haitatumiwa kuweka mashtaka dhidi yako. Ndio sababu ninasema hii ni nchi ambayo inaongozwa na sheria na utengamano. Na ndio tulisema hata kule bungeni, kama kuna mwanaume tosha ama mwanamke tosha anayefikiria uharamishaji wa mihadarati, ikiwa bangi, ikiwa narcotics na hizo zingine, kama huo uharamishaji umepitwa na wakati, leta mswada wa kubadilisha sheria ya kuhalalisha hiyo mihadarati na hiyo pombe haramu, uilete Wakenya wafanye debate, wajiamulie. Sisi kama wabunge tuipigie kura kule bunge, tuipeleke kwa rais aiidhinishe, ili Kenya ianze kuona haya madawa ya ambayo haramu ya kwa haramu sasa yahalalishwe. Kabla hatujafanya hivyo ya, na katika wimbo wetu wa taifa tuwasema na kuimba Kenya yastahili heshima. Lazima tuejiheshimu kama Wakenya, tuheshimu sheria ndio tuheshimiwe. Na ndio sababu mimi najitangaza kuwa one man army katika kutekeleza hii sheria ambayo imeharamisha madawa ya kulevya, ambayo imeharamisha mihadarati, ambao imeumiza vizazi ambao ni tegemeo letu la usoni, na ambao imetajirisha mabenyenye pesa zingine ambazo wanatumia kuharibu watoto. Ukienda kwa mikutano ya hadhara, na nyinyi mumeona, na mara nyingi nimesema idadi ya watu katika mikutano ya hadhara haina connection na zile kura zitapigwa. Hatuwezi kuwa tunapea watu mihadarati, wanakuja mbwembwe, drama, makelele katika mikutano ya siasa, ili hali ukienda katika kituo cha kura hao watu hawapo. Ya, na imefanyika kwangu kule Nyamaiya Ward wakati wa by elections. Ya, tuliona watu wana, na ndio sababu tunasema kama Wakenya, ya, tunastahili to rescue vijana wetu, tunastahili to rescue ile generation inatu succeed. Tunastahili kuwaonyesha maadili ambayo yatawafanya wawe watu ambayo watawafanya kuwa the image of God, vile tunaambiwa binadamu tumeumbwa kuwa the image of God. Lakini ukiona ile madhara ambayo tumefanya, hatuko katika image.
Ni tofauti.
Hata hiyo sio image ya shetani.
Okay.
Natumai shetani ni mwema zaidi kuliko mwenye ametumia madawa ya kulevya.
Nirudi kwako Mheshimiwa Salim Mwadumbo.
Naam.
Narudi tena kule kule ukanda wa Pwani, hususan kaunti ya Kwale. Kaunti ya Kwale na Mombasa zimepakana, na alilolizungumzia Mheshimiwa Steve Mogaka tumeliona wakati mwingi mikutano ya kisiasa, unaona vijana wanakuja, lakini wewe mwenyewe ukiwacheki unajua wako mahali.
Ndio. Wako vizuri.
Ako hai.
Lakini kama kiongozi, wanasema kwamba vijana wengi ambao wameingia katika uhalifu hususan kule nyumbani wako under influence ya hizi dawa za kulevya. Wewe kama kiongozi unatoka pale Msambweni, tufanyeje tusaidie? Kwa sababu Msambweni, Lungalunga, Matuga, Likoni, Mvita, Kisauni, haya yote hapo.
Ni kweli sana Bwana Rashid. Changamoto ya utumiaji wa madawa ya kulevya si pombe peke yake.
Naam.
Kuna stimu nyingi kama tunavyoziita sisi mitaani. Mwanzo kabla niendelee, nataka kumuunga mkono mwenzangu Mheshimiwa Steve Mogaka ambaye ni wakili kuwa this is not a one man army.
Sisi wengine ni your foot soldiers. Na tukupa pongezi kwa kuweka mswada bungeni kutatua ama kupata mwelekeo na suluhisho la kudumu katika hili changamoto. Ningetamani wabunge wengine kutoka maeneo yetu wangekuwa na mswada kama huu, lakini tutakapopata mamlaka kama haya, sisi wengine tutaendeleza hii kazi yako. Sasa kurudi kwenye swala la suluhisho la kudumu. Kama nilivyosema awali, lazima kuwe na muungano wa jamii na taasisi ili watu wapate maelezo ya athari za utumiaji huu wa madawa ya kulevya. Bila watoto wetu kuelimishwa kuanzia kiwango kidogo cha miaka, inakuwa ngumu mtu baadaye kuja kuwa influenced asifanye hivyo. La kwanza. Pili, kuna suluhisho lingine la kukosa ajira. Wajua kuna sababu husika za mtu kufanya kitendo fulani.
Kweli.
Ikiwa mtu kama kwetu, nitakueleza changamoto ya eneo bunge ambalo mimi natokea Msambweni. Vijana wengi hawana ajira. Na kama mtu hana ajira, wazungu wanasema an idle mind is a devil's workshop. Akipata njia yoyote ya kupoteza yale mawazo aliyoko nayo kupitia mihadarati, basi utamwona katika mikutano ya siasa wakati yeye tayari yuko kwenye ulevi wa aina fulani. Kwa hiyo katika suluhisho moja pia ni ajira kwa vijana, ili mtu akiwa ana uwezo wa kujihimidi, mara nyingi hatakuwa na muda mwingi wa kutumia mihadarati kwa kupindukia. Kwa sababu haya ya mihadarati tunaozungumza kama pombe na starehe zingine, ikiwa ina controlled environment, mtu haathiriki kama akiwa anayatumia kivibaya. Kwa hiyo suluhisho kama nilivyosema, tukitengeza ajira inasaidia upande mmoja, tukielimisha waathiriwa ama tukielimisha jamii inakuwa suluhisho.
Ni kama hamasisho hakuna.
Hamasisho ni jambo kubwa sana na muhimu katika kutatua current problem na future problem. Usipohamasisha jamii, generation na generation zitakazokuja, bado tutarudi kwenye changamoto hili hili la athari ya madawa ya kulevya. Ndio.
Na amesema hapa Mheshimiwa Steve Mogaka kwamba tusipochunga hata hizi kura tutazikosa, kwa sababu ile siku ya kura kijana yuko haya, atajua kwenda kupiga kura nini. Lakini nirudi kwako Mheshimiwa Steve Mogaka, utafiti unaonyesha mwanafunzi mmoja kati ya wawili katika vyuo vikuu anatumia dawa za kulevya. Tuta control vipi hususan vyuo vyetu vikuu, kwa sababu hapa na hapa tunaona shida nyingi katika vyuo vikuu, wanafunzi ndio wako katika mstari wa mbele kuweza kuandamana, kuweza kufanya hivi na vile, na sasa imeingia mpaka shuleni, tunaona watoto wadogo wanachoma shule.
Hiyo ndio hatari tunayo face. Na hiyo situation tumefika kwa sababu Wakenya tumeanza kuchukua maneno very serious, tumeanza kuyachukua very casually. Na ndio nakwambia vile niliona wabunge tukijipeleka wakati wa mjadala, ndivyo vitengo vyetu vya usalama vinapeleka hiyo maneno ya mihadarati very casually. Ndivyo hata walimu wetu ambao wanasimamia mashule wanapeleka hiyo maneno very casually. Ndio wazazi, kwa sababu hata wale waliokuwa wakizungumza kule bunge pia ni wazazi. Ndivyo kama wazazi tumepelekea maneno ya mihadarati very casually, kwa sababu mtoto wako yuaja kwako saa 8 usiku hajielewi, wamfungulia boma ya, na kuambia daddy, saa hii ndio nimearrive, utadu. Wasema leo kuna birthday mahali, mimi ninaenda, utamsimamisha, ataenda. Na ndio sababu lazima tukue na a new beginning. Lazima tukue na new beginning, na uwezi kukosa kulinganisha Hii uharibifu ya mashule, hizi mariots unaona, wezi kuondoa connection ama nexus na ulanguzi, utumiaji wa madawa ya kulevya. Na ndio sababu kama kiongozi wa West Mugirango ama Mugirango ya Magharibi, nimeinvest like never before kwa masomo ya watoto, na nimesema kama kiongozi sitaweza kwa mshahara yangu kulisha ama kuzawadisha wale ambao wameniajiri kwa kunipigia kura, lakini ile zawadi ya kudumu ninaweza kupeleka katika kila boma ni kusupport kila mtoto katika kila boma apate the best possible education and opportunity, yeah? Na the biggest enemy katika hiyo safari yangu ni mihadarati, yeah? Kwa sababu ukisikia na washukuru watoto wa constituency yangu kwa sababu wao wanakuwa na mjadala na walimu wao. Hata mimi nikipigia walimu nasikia kuna janga la uharibifu wa mashule, wananiambia mimi watoto wetu wako sawa, lakini kwa sababu hii virus huenda ikaambukia, wacha tupee tu watoto break waende nyumbani. Na ndio sababu mimi na suspect chanzo cha hizi disturbances na ziko katika muhula wa pili kila mwaka. It's a cycle katika our education sector, na huu ndio ule wakati watoto wanafanyishwa mock exams, na kwa sababu walanguzi wa madawa wanasema ukitumia hii madawa unakuwa na nguvu zaidi, labda unakuwa na elimu zaidi, unakuwa super intelligent, ya? Na ndiyo sababu hiyo mihadarati inasambazwa kwa watoto wetu, na watoto are quick believers, wanasema, "Hey, kama tunasema why not, why not try?" Na ukimchovya asali hachovi mara moja, ya? Na ndiyo sababu as a nation, kama taifa la Kenya, ya? Mimi nataka kutoa mwito kama wazazi, kama wazalendo, ya? Tupambane na hii mihadarati na zile pombe ambazo zimeharamishwa, kwa sababu tunatajirisha watu at the expense of destroying a nation. And kwa hiyo mimi nataka kuita renewed, rejuvenated psyche ya Wakenya, kwa sababu hii mihadarati inatumika mahali tunaona. Imagine kwa street tunatembea tu na tunaona na tunanusa, maneno inaendelea hapa, haikuhusu, unaenda tu, ya? Kwa sababu hata wale wanavuta sigara na wakili mwenza anajua hiyo tobacco iko ndani yake na content ambayo inadhuru, ya? Na tumefanya makesi kila mahali internationally, BAT wakipambana waendelee na hizo biashara, ili hali health research imeonyesha mle ndani ya sigara, ya, kuna madhara ambayo yanaumiza na kuua na kusababisha kansa, ya?
Bila shaka.
Lakini kupitia hizo macases, at least siku hizi tuko na jinsi wale wanatumia sigara wanakuwa control, wamepewa mahali yao ya kutumia hizo masigara zao so that wasiaffect wananchi wengine. Kwa hii mihadarati sasa ni mwelekeo gani tuko nao? Na tumeacha watu wanafanya hizi vitu hadharani kiolela olela.
Asante. Asante mtazamaji, tuko katika ngo ya mwisho, dakika 10 tu zimesalia kwa mimi kuweza kutamatisha mahojiano yangu hapa, na vile vile pia takwimu zinaonyesha kwamba kaunti za Nairobi, Nyanza na Pwani, ama kaunti zilizoko na Nairobi, Nyanza na Pwani ndo watumizi wakubwa, mpenzi mtazamaji, wa cannabis, yani bangi. Lakini nirudi kwako wakili Mheshimiwa Salim Mwadumbo. Kuna wengine ambao wanajipata maskini kupitia peer pressure, wameingia katika matumizi ya dawa za kulevya, lakini haikuwa nia yao. Tuzungumzie kuhusiana na rehabs. Je, ni vipi tunafaa kuwa na hizi rehabs kuwanusuru wale ambao wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya? Najua kule Kwale mnayo moja kubwa sana.
Ni kweli sana hii habari ya kuwa walioathirika ambao si kwa hiari yao, ni kwa sababu Zilizochangia mbalimbali, mojawapo ni umaskini, mwingine ni kutokuwa na mwelekeo kimaisha, wakaingia katika uraibu na ikawa hawana mwelekeo. Sasa kuhusu rehab centers, mimi nitazungumza kuhusu eneo bunge la Msambweni.
Naam.
Asilimia kama 30 ama 20 ya vijana ndani ya eneo bunge la Msambweni ni waathiriwa wa madawa ya kulevya. Na kama nilivyosema awali, hii imechangiwa sana na kukosa ajira na uongozi wenye maelekeo ama maono ya kutatua mambo kama haya. Kuhusu rehab centers, mimi ningetoa wazo katika uongozi wa sub county ya Msambweni na Kwale kijumla.
Shikilia hapo hapo kidogo tu. Tarudi kwake mheshimiwa kidogo, tunaenda mapumziko sekunde kadhaa, alafu tunarudi. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Vita dhidi ya ulanguzi wa madawa kulevya. Studioni niko na mawakili wawili na mmoja na mkoba wake hapa, nadhani leo kuna bajeti ya uwakili, Mheshimiwa Salim Mwadumbo, na niko naye vile vile pia Mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge wa Mugirango Magharibi, ambaye juzi alitetemesha bunge na kupelekea paka spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kumuuliza mwakilishi wa kike gatuzi la Nairobi Esther Passaris, mbona wajumuisha wa Kenya na wewe standards zako peke yako? Lakini kwa sasa tuchukue pumziko fupi.
Asante.
Na mtazamaji, karibu tena tukimalizia. Kumbuka, endapo ndo kwa sasa unafungua runinga yako, hii ni KBC Channel 1 TV, kipindi hewani ni Kudzacha. Leo ni Ijumaa, tarehe ni 12 mwezi Juni mwaka wa 2026, na studioni niko nao wageni, ambapo upande wangu wa kulia ni naye Mheshimiwa Steve Mogaka ambaye ni mbunge wa Mugirango Magharibi na pia wakili, na katikati yangu ni naye Mheshimiwa Salim Mwadumbo ambaye ni wakili na vile vile pia amejitosa katika ulingo wa kung'ang'ania kiti cha ubunge eneo bunge la Msambweni. Atapambana na Faisal Bader miongoni mwa wengine. Je, itakuwaje? Hayo ni ya mwaka 2027. Mheshimiwa, kabla kwenda mapumziko mafupi, kwa tunazungumzia kuhusiana na rehab, na pole kwa kukatiza kidogo kwenda kwenye matangazo.
Asante sana. Kumalizia, ningehusia sana uongozi ambao uko mamlakani wawekeze ili kusaidia vijana wetu waingie kwenye rehab, kwa sababu hiyo ndio suluhisho la kwanza la kumtoa mtu kwenye mihadarati kumleta katika maisha ya kawaida. Kama uongozi hauna mwelekeo huo, basi jamii letu liko matatani, na kama sisi wengineo tunatafuta hizi nafasi za uongozi ili kupata suluhisho la kudumu kwa majanga kama haya. Kwa hiyo ni wazo langu kuwa uongozi ambao uko mamlakani uwekeze zaidi ili vijana wapate nafasi za kwenda rehab. Pia wawekeze kwenye hizi rehab ili nafasi ziwe za kutosha ili hili janga la utumizi wa mihadarati uishi. Ndio.
Sababu wanasema siku hizi unapata kwamba ndani ya nyumba kuna mume, lakini kwa vile ni mtumizi wa mihadarati, lakini hana tofauti na ule. Labda mwisho mwisho tu tukimalizia, nianze na Mheshimiwa Steve Mogaka. Nilisikia mbunge wa Sirisia John Waluke akisema, akimwomba spika kwamba anapendekeza bangi iweze kuhalalishwa kwa sababu iko na, sijui utafiti wa kisayansi utasemaje, nitasikiza maoni yenu kwamba sijui ni dawa wakati mwingine, na nimemsikia pia Profesa Wajackoyah akisema bangi ni dawa. Sijui kauli yako ni nini na swala hili.
Bangi ni haramu katika nchi ya Kenya na sheria za Kenya haziruhusu upandaji, uuzaji, uvutaji ama hata kupatikana na bangi. Na nataka kukumbusha Wakenya, yeyote ambaye anahusika na hizo zote, kuna sheria kabambe ambayo itakabiliana na wewe. Na nilisema mbeleni, kama shamba yako ikipatikana na bangi, sheria inasema hiyo shamba unapoteza. Sheria inasema yale magari ama transport system yoyote ambayo inapatikana inahusika na kubeba na kusafirisha hizo mihadarati, sheria inasema hizo zinastahili Forfeited. Na ndio sababu nataka kuwasihi Wakenya tujue sheria vile ilivyo. Ikiwa kuna uthabiti imeonyesha kuwa bangi iko na medicinal value, bangi as bangi inabaki kuwa bangi, lakini kama mle ndani ya bangi kunayo content ambayo inaweza kutumika, hiyo inatakiwa basi ipelekwe kwa ile factory ambayo imeidhinishwa kwenda ku extract ile medicinal content ambayo iko katika hiyo bangi. Na katika sheria za madawa na inaitwa Pharmacy and Poisons Act ya nchi ya Kenya, hakuna dawa patient anastahili kunywa bila pendekezo ama prescription ya daktari. Na ikiwa unataka kunywa bangi kama dawa, basi enda kwa daktari upate prescription, ili ukishikwa na hiyo bangi uonyeshe hiyo prescription ya huyo daktari, alafu huyo daktari pia apiwe pingu kwa kuhusika na biashara haramu.
Dawa. Asante. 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 Kauli yako Mheshimiwa Mwadumbo, kuna wale wengine wanasema kwamba wanatoa pendekezo kwamba katika taifa la Kenya bangi halalishwe, na tunajua ni haramu, na nchini Tanzania kwa sababu pia bangi na miraa Tanzania huwezi kuzipata, ni haramu. Kauli yako ni ipi, alafu tumalizie?
Kuhusu bangi, utafiti umeonyesha kuwa bangi ina faida. Pendekezo langu ni kuwa serikali iwekeze utafiti zaidi kuhusu bangi ili kabisa, ili kuwe na sheria za kueka utumizi wa hii bangi iwe katika malengo ya ile research ambayo itakuwa imefanya.
Research ndio muhimu.
Ndio.
Bila shaka msimuelewe mheshimiwa vibaya, amesema kufanyike utafiti. Unajua mtu anaweza toka hapa, yule mheshimiwa Msambweni bana, kama bangi ni halali. Sawa, Mheshimiwa Steve Mogaka, kamera yako ni hii hapa, zungumza na wapiga kura wa West Mugirango 2027 tutarajie nini?
Yes. Nashukuru matajiri wetu West Mugirango. Nataka kuwashukuru tena na wainjilisti, nataka kuwashukuru kwa maombi, kwa sababu hii financial year ambayo inaisha June, mumeona kazi ambayo tumetekeleza katika ujenzi wa nyumba, ujenzi wa KMTC, ujenzi wa mashule na kiasi ukarabati wa mabarabara. Sasa nataka kuwaalika kwa sherehe mwafaka wiki ya kwanza ya pili mwezi wa Julai, wakati tutazindua uanzilishi wa ujenzi wa Miracle Road yetu. Unajua, for more than 30 years constituency ya West Mugirango haijaona barabara ya lami. Ya ma president wanne wamekuja wakitangaza wakienda. President wa tano, mimi nachukua nafasi hii kusema asante sana President wa tano wa Kenya Dr. William Ruto, na karibu mwezi wa Julai tuzindue the Miracle Road.
Asante.
Barabara ya Magombo kuja Bondeni kwenda Kebirigo kwenda Mutagara. Karibu tupige sherehe na tuseme endelea kutuongezea kilomita za lami.
Asante.
Na Mungu atakurudishia.
Amina.
Tutamu yako.
Haya, na Mheshimiwa Salim Mwadumbo, kamera yako ni ile pale namba 5, zungumza na watu wa Msambweni. Je, 2027 ni nini mpaka waseme wewe ndo unatosha?
Asante sana Rashid kwa nafasi hii na kwa watu wangu wa Msambweni. Mimi kwa majina naitwa Wakili Salimu Ali Mwadumbo, mkombozi wa Msambweni. Ujumbe wangu ni kuwa najua tuna matatizo mengi ndani ya Msambweni. Ukija katika swala la ardhi hapo Gombato Bongwe ambao ni ward moja katika Msambweni, ukombozi unakuja. Mimi kama wakili nimechangia pakubwa kuweko suluhisho la kudumu la ardhi, ambapo katika wiki moja ama mbili inayokuja kutakuwa na ugawanyaji wa hilo shamba ambalo linaitwa Gombato. Kuna shamba lingine ambalo linaitwa Kaslak, pia tunalipigia kipaumbele ili watu wa Gombato wapate. Suluhisho linakuja na uongozi bora utakuja 2027. Kwa sasa mimi nawaomba wakaazi wa Msambweni muwe kidete, musiwe Ambapo mtachanganyikiwa kwa sababu ya kisiasa za zisizokuwa na mwelekeo. Mimi kama mwenzenu ninaomba nafasi hii ili nilete mabadiliko ya kudumu na maisha bora katika watu wa Msambweni. Asanteni sana.
Asante mtazamaji, maoni ya Steve Mogaka, mbunge wa Mugirango Magharibi, sio maoni ya kipindi wala yetu, ni yake binafsi na tunayaheshimu. Na vile vile pia maoni ya Mheshimiwa Salim Mwadumbo kutoka Msambweni ni maoni yake binafsi, wala hayahusiani lolote na kipindi chetu. Mimi ni washukuru tu wageni wangu kwa sasa, mpenzi mtazamaji.